Nimeshawahi kubahatika kupata historia ya Bagamoyo. Ni mji wa kihistoria, mji unaosisimua sana kutokana na mengi yaliyowahi kufanyika huko. Lakini nikasema sio poa kama nitakuletea historia nzuri sana kuhusiana na Sumbawanga. Kipindi nikiwa mdogo nilishawahi kuambiwa endapokuwa utaenda Sumbawanga, hata ukikutana na kifuu cha nazi usikipige. Kuna uwezekano mkubwa sana nikakwambia, mbona unanipiga bila kosa, nimekosea nini? Kulikuwa kuna uchawi sana, kulikuwa kuna mambo ya ajabu mengi sana. Unaambiwa ukienda Sumbawanga kukutana na ng'ombe kapanda juu ya bati, kipindi hicho ilikuwa ni kawaida sana. Na endapokuwa utauliza ni kitu gani kimefanya ng'ombe huyu apande juu ya bati, utabaki ukijiuliza maswali mengi, hautajibiwa. Sasa kulikuwa kuna imani nyingi nyingi kuhusiana na vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa vinapatikana huko Sumbawanga. Leo nakuletea historia nzuri sana ya kusisimua. Lazima kuna kitu utakipata kuhusiana na historia ya mji wa Sumbawanga mpaka ulivyoanza na leo hii ulivyo. Kwenye neno Sumbawanga lilikuwa lina maana tupa uchawi, na lilianzishwa na mtawala mmoja wa zamani wa eneo hilo aliyeitwa Mwene Ngalu. Sumbawanga ni makao makuu ya mkoa wa Rukwa uliopo nyanda za juu kusini magharibi mwa Tanzania, ambapo mkoa huu unapakana na nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC, Zambia, Burundi na mikoa ya Tabora na Mbeya, na una jumla ya watu 1,500,000, na hii ni kwa mujibu wa sensa ya makazi ya watu ya mwaka 2002. Uliweza kuanzishwa rasmi mwaka 1972. Mkoa huo una makabila mbalimbali, ila kabila kubwa na la asili ni kabila la Wafipa ambao ndio asili ya jina Sumbawanga. Mji uliweza kuanzishwa mwaka 1803 chini ya chifu wa kwanza wa Ufipa aliyeitwa Kapufi, ambaye alitawala miaka 1885 huko. Chifu Kapufi wa kwanza alianza miliki yake ndani ya Ufipa yote, na makao yake makuu yalikuwa katika kijiji kilichokuwa kinafahamika kama Kisumba, ambapo kilikuwa ni nje kidogo ya mji wa Sumbawanga. Mke wake aliitwa Mwene wa Kulosi, ambaye waliweza kujaliwa kupata watoto watatu pekee. Mtoto wa kwanza alikuwa ni wa kiume na wawili waliofuata walikuwa ni watoto wa kike, ambao ni Mwene Kiatu mtoto wa kwanza, na mtoto wa pili aliitwa Mwene Ngalo, kwa jina la kitawala aliitwa Chisichafipa, na watatu aliitwa Mwene Mwati. Baada ya kifo cha Chifu Kapufi wa kwanza, milki iliweza kutawazwa kwa mwanawe wa kwanza aliyekuwa anafahamika kama Mwene Kiatu, ambaye aliweza kuhamia kijiji cha jirani kilichokuwa kinafahamika kama Luiche, ambako kwa mila na desturi za kiutawala ukitawazwa kwa chifu ni lazima uame na uende kuanzisha kijiji chako, kama alivyoweza kufanya huyu mtoto wa chifu aliyekuwa anafahamika kama Mwene Kiatu. Katika kipindi chake cha utawala wa eneo la Ufipa, Chifu Mwene Kiatu hakujaliwa kupata watoto, na alipokufa milki ikaweza kuchukuliwa dada yake ambaye alikuwa anafahamika kama Mwene Ngalu, ambaye ndiye mwanzilishi wa jina Sumbawanga na mwanzilishi wa sehemu hii inayofahamika kama Sumbawanga. Chifu Mwene Ngalu alikuwa ni mtu mwenye upendo na hakupenda uchafu wa aina yoyote yule, ikiwemo uchawi. Hivyo kabla ya kuingia kijiji cha Sumbawanga alichoweza kukianzisha, aliwataka wananchi waliomfuata watupe uchafu wote kwenye mto Luiche pamoja na uchawi wao wote, kisha waingie wakiwa wasafi. Sasa kutokana na imani hiyo, watu walitupa uchawi wote na takataka nyingine zote, kisha wakaingia katika kijiji cha Sumbawanga wakiwa ni wasafi. Aliyekiuka amri hiyo na kuvuka mto Luiche kutaka kuingia katika kijiji kipya cha Sumbawanga alikufa katika mto huo. Hapo ndipo ikawa asili ya Sumbawanga na kijiji kikawa na watu walio wasafi na hakukuwa na matatizo na utawala kabisa, utawala wa Mwene Ngalu. Mwene Ngalu alipendwa na kila ilipotokea ishara ya matatizo ndani ya Ufipa ilikuwa rahisi kuweza kutatuliwa kwa Chifu Mwene Ngalu. Aliomba na majibu yalipatikana kwa haraka sana. Hata hivyo, Chifu Mwene Ngalu alijaliwa kupata watoto ambao walikuwa ni watoto saba, ambao wote aliwazalia katika nyumba yake ya utawala aliyoweza kuijenga kipindi cha miaka miwili katika mwaka 1918 hadi mwaka 1920 chini ya usimamizi wa mabradha wa dhehebu la Roma, yaani Wakatoliki, ambao walikuwa ni Wajerumani kipindi hicho, ambapo nyumba hiyo hivi sasa imeweza kubomoka na limebaki gofu ambalo kwa nje kuna sehemu ya makaburi yaliyotumika kizazi na kizazi cha utawala huo, Na jambo la ajabu kwenye gofu hilo, wapo nyuki waliojenga kwenye pango hilo na wapo kwa muda mrefu sana tangu kipindi cha uhai wa baadhi ya watawala wa kizazi hicho, ambapo watoto wa Mwene Ngalu ni Maria Wangao, Joseph Kapufi Wangao, Tadeo Wangao, Teresia Wangao, Jacob Wangao, Victoria Wangao na Anthony Wangao, ambao baada ya kifo cha mama yao, mtoto wa kwanza ambaye alikuwa ni Joseph Wangao aliweza kutawazwa kwa chifu wa kizazi hicho na kupewa jina la Joseph Wangao Kapufi wa pili. Chifu huyo alijaliwa kupata watoto wanne ambao ni Olanda Joseph, Adolf, Veneranda na Jovita. Naye alipofariki dunia, nduguye ambaye ni mdogo wake wa mwisho Anthony Wangao aliweza kutawazwa mwaka 1989 kuwa chifu wa Ufipa na kupewa jina la Kapufi wa tatu. Kapufi huyo wa tatu aliweza kuzikwa kwenye eneo la makaburi ya kizazi cha utawala huo karibu kidogo na jengo la Mwene Ngalu, ambapo hivi sasa limeweza kubaki gofu tu. Ambapo katika kipindi cha utawala wake Chifu Kapufi wa tatu alijaliwa pia kupata watoto watatu, ambako mkewe wa kwanza alijaliwa kupata mtoto mmoja wa kike aliyeitwa Ntalu, na mke mdogo alijaliwa kupata watoto wawili wa kiume ambao ni Oscar pamoja na Apolinari. Hata hivyo, baada ya kifo cha Kapufi wa tatu, hivi sasa ukoo huo wa kichifu uko kwenye mchakato wa kutafiti mrithi wa kiti hicho, ambapo msemaji wa familia ya wakina Kapufi Adolf Joseph ambaye ni mtoto wa Chief Joseph Wangao wa pili anasema jinsi ya kumpata mrithi huyo ni kwa njia ya kuwashirikisha wazee wa mji huo ama wazee wa zamani walio hai hivi sasa pamoja na wale wa vijiji vya karibu, kisha kuteua majina kadhaa na kuyachambua kupata mtu anayestahili kuweza kuwa chifu. Anasema jina la mrithi likipatikana, sherehe za kumsimika kuwa chifu wa kabila hilo huanza kufanyiwa maandalizi, na kwa kawaida hufanywa nje ya mji kwa kutengeneza sehemu maalum ya kumpitishia ambayo huita mzingo. Pia huvuka mto Lwiche kama ilivyokuwa kipindi hicho, kwa imani kuwa ni moja ya hatua ya kudhihirisha kiwango cha usafi wake kabla ya chifu mtarajiwa kuweza kutawazwa. Baada ya sehemu hiyo kuweza kukamilika kutengenezwa, chifu mtarajiwa huweza kupitishwa kwa nyuma kuingia kwenye mzingo huo, huku akipuliza filimbi tatu. Na filimbi ya kwanza ikikataa kulia hupewa filimbi ya pili, nayo ikigoma hupewa ya tatu, ambayo nayo ikigoma ni dalili kuwa hafai kuwa chifu, hivyo huweza kuenguliwa na kutafutwa chifu mwingine. Adolf alishawahi kusema kuwa filimbi moja au filimbi mbili zikilia na moja ikagoma, watampa utawala, ambapo utawala huo utakuwa ni wa muda, na huku wakijiandaa kumtafuta chifu mwingine kwa imani kuwa filimbi zote lazima zilie, kwa sababu ni ishara ya sifa njema ya utawala ama sifa njema za kiongozi anazopaswa kuwa nazo, ndipo aweze kupewa mamlaka. Na mmoja kati ya vitu ambavyo waliweza kuvidumisha toka kipindi hicho hadi leo hii vipo ni pamoja na yote haya tuliweza kuyaangalia. Enzi za utawala wa viongozi hao walitumia silaha mbalimbali ambazo hadi leo hii baadhi yake zimeweza kuhifadhiwa ili watawala wanaokuja waweze kukabidhiwa kwa ajili ya kuweza kudumisha mila zao. Zana hizo ni upinde ama ulapwa, mshale ama ncheto, fimbo ama wasi, mkuki ama ilawa na chombo cha kubebea mishale ambacho mpaka leo hii wanacho, wanazidi kukitumia. Silaha nyingine ni shanga ama inkasi kama wao wanavyoita, zinaovalishwa kiunoni na shingoni kwa chifu, na kiti cha miguu mitatu ama kisumbi kinaofahamika, na vazi la kujifunga kiunoni na mabegani ambao wao wanaita seketa, ambayo husukwa kwa pamba. Inasemekana mabadiliko ya dunia na teknolojia na mapinduzi ya kilimo kwa kasi kubwa sana zilibadilisha mtazamo na fikra za wakazi wa Sumbawanga, ambako mwingiliano wa watu ulipoanza, imani ya uchawi na ushirikina zikaweza kupungua na watu wakaweza kuingia katika shughuli za uzalishaji mali, ingawa baadhi yao wanaendelea na ushirikina kama zilivyo sehemu nyingine nchini. Mabadiliko hayo pia yalipunguza nguvu ya kuweza kuabudu mizimu iliyokuwepo hapo awali, kwa kuwa misitu mingi iliweza kufyekwa kwa ajili ya shughuli za kilimo na ufugaji. Hivyo imani ya kuwapo kwa mizimu iliweza kuondoka kwa asilimia kubwa sana, na watu wakabaki kuweza kuabudu katika nyumba za ibada kufuatana na imani na dini zao. Hata hivyo, bado kuna sehemu Na vijiji vyenye kuendelea kuamini mizimu na ushirikina kama vile kijiji cha Chipu kilichopo kilomita 30 kutoka Sumbawanga mjini na vijiji vya Milazi na Kalambo ambavyo bado imani ya uchawi na vitendo vya kishirikina vinaendelea kuwapo kwa baadhi ya wakazi wake, ambapo kwa kijiji kinachofahamika kama Milanzi, baadhi ya wakazi wake hutumia mapango yaliyo kwenye milima inayoitwa Itwelele kwa kufanya matambiko na mambo mengine ya kishirikina kwa imani ya kuwa mizimu iliyopo huko huwasaidia kuweza kutekeleza mahitaji yao na kumdhuru mtu au watu waliotenda makosa na kuweza kuyakana. Lakini pia inasemekana hilo sio tatizo kubwa sana, kwa sababu hakuna anayemdhuru mgeni anayeingia mkoani hapo kwa kufanya shughuli zake kama vile biashara ama kilimo. Ila kwa wale ambao hawajafika Sumbawanga hudhani kuwa Sumbawanga ni mji wa kichawi na ushirikina pekee ndio umetawala huko, dhana ambayo si ya kweli, kwa kuwa maendeleo yanayopatikana huko karibu makabila yote nchini hivi sasa yapo pia katika mji wa Sumbawanga. Karibu sana. Hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Unakumbuka kitu gani ambacho ulichokisikia kuhusiana na Sumbawanga? Tuambie hapo katika comment. Lakini usahau kushare, kulike ili kuwa mtu wa kwanza kuungana nasi kila siku hapa hapa. Hii ni Real Time TV. Tunakupenda sana na tunathamini muda wako. Bye bye.